الله أكبر الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, kabla ya mimi kusimama hapa, wametangulia maustadhi na walimu na maimamu na mashehe kutupa darasa mbalimbali kuhusiana na tukio hili ambalo tumelokusanyika kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu awalipe walimu wote waliotufunza hapa, kwa kila mmoja kwa juhudi yake aliyoitoa katika kutuelimisha juu ya umuhimu wa msiba, na kwa uzuri wa maneno yaliyosemwa yalikuwa yanatosha kabisa. Ilikuwa hakuna haja ya kuongeza tena, isipokuwa inshallah. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunazungumza kwamba yaliyokuwa yamezungumzwa yalikuwa yametufundisha sana. Sasa mimi niseme dakika 5, lakini kabla ya kusema dakika 5 nimshukuru sana shehe wetu wa kata, Sheikh Hamad Kanyunguta, kwa kitendo alichokifanya, na nilikuwa naomba iigwe hii katika misiba yetu yote, papatikane pale kwenye msiba wanakuja walimu mbalimbali, lakini matokeo yake anazungumza mtu huyu mmoja, alafu habari zimekuja. Leo tumepata faida. Nakumbuka msiba huu, yani mfano wa msiba huu kule kwa Sheikh Sudi alipokuwa na msiba.
Ilifanyika hali kama hii. Jambo hili ni zuri, tuliendeleze katika mikusanyiko kama hii ya matukio kama haya. Ndio wakati wa kujifunza, kila mmoja wala hata dakika 5, kama mimi hapa, kama wataruhusu Sheikh Msafiri aseme dakika 5, mimi niseme dakika 5, shekhe wangu kaka yangu shekhe wa kata mjini kafika hapa na yeye aseme dakika 5, mimi nachukua za kwangu 5, jumla 15 tunakuwa tumefanyaje? Tumemaliza. Hadithi amepokea Imamu Tirmidhi, hadithi ambayo iko katika daraja ya Hasan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea tukio hili, lakini tukio ambalo la mtu aliyofiwa na mtoto. Mtu anapofiwa na mtoto kuna mambo mawili. Inaweza kuwa ni sababu ya yeye kwenda katika aljanna moja kwa moja. Narudia, mtu anapofiwa na mtoto inaweza kuwa ni sababu ya yeye kwenda peponi moja kwa moja, yule baba yule mzazi, yule mama au baba alifiwa na. Lakini pia inaweza kuwa ni sababu ya kuingia kwenye tatizo la hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimesema maneno haya? Huwa kuna kikao, mtoto wa fulani anapokuwa amefariki, huwa kuna kikao baina ya malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yule aliyofiwa. Idha mata walad abidi, idha mata walad abidi, anapokufa mtoto wa mja wangu, Mtume anasema
Sallallahu
qala Allahu limalaikatihi, Mwenyezi Mungu husema kuwaambia wale malaika, kwa sababu wale malaika wanaokuja kutoa roho katika baadhi ya riwaya ni malaika 70,000. Malaika 70,000 wanaokuja kumshindikiza malakul maut kutoa nini? Roho. Tuongee bila maiki itakuwa vizuri zaidi. Tuongee bila maiki itakuwa vizuri zaidi.
Unaweza kusikia, endelea tu.
Tuendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza kuhusu malaika wake, qabadtum waladi abdi, nyinyi mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu. Maswali haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika, ni malaika zangu, qabadtum waladi abdi, nyinyi mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu, mmemuua? Wanasema naam, ndio tumemchukua roho yake. Anawauliza tena malaika, kile kikosi cha malaika kilichokuja kuchukua roho, qabadtum thamarati fuadi abdi, mmechukua tunda la moyo la mja wangu, kwa sababu kila mzazi watoto ni matunda yake. Sasa tunda lile linapoondoka, mzazi yule anaingia kwenye masikitiko makubwa. Mmechukua tunda lake la moyo. Malaika wanasema naam. Maswali haya yanaendelea wakati roho imeshachukuliwa. Basi famadha qala abdi, mja wangu sasa baada ya kuwa mmechukua roho ya yule mtoto wake, kasema nini? Hapa kwenye kusema nini, wengine karogwa, wengine yule jirani yule mbaya sana anamalizia familia. Hapa huwa ndio kufeli ama kufa. Mwenyezi Mungu anasubiri jibu kwa malaika, famadha qala abdi, Mja wangu kasema nini? Ikiwa ni muumini atakapopatwa na msiba wa kufiwa na tunda la moyo wake ambaye ni mwanaye, anasema nini? Hamaduka. Malaika anasema amekuhimidi, amesema alhamdulillahi rabbil alamin. Wastarja, na amerejesha hayo, amesema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesema maneno mawili. Kwanza amekuhimidi wewe, kasema huu ni uwezo wako. La pili amesema kwamba amerejesha, kwa sababu sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Mnajua Mwenyezi Mungu anasema nini? Ibnu li'abdi hadha baitan fil janna wasamuhu baital hamd. Huyu mja mithali amesema maneno haya mawili, mjengeeni nyumba peponi. Mzazi anajengewa nyumba peponi ikiwa yuko hai duniani kwa kufiwa na mwanaye, lakini kwa sharti utapofiwa useme alhamdulillah, qalu inna lillah wa inna ilayhi. Sasa tujiulize, watu wanasema maneno, ni wangapi wanakosa pepo hii? Ni wangapi wanakosa kujengewa nyumba hii peponi? Pamoja tujifunze hili. Mzazi anapofiwa na mwanaye, huwa kuna kikao hichi kinachoendelea, na Mwenyezi Mungu kusubiri jibu lako wewe mfiwa, uliofiwa na mwanao, utasema nini? Sasa tujikague, unajua kufiwa na mtoto sio jambo dogo, jambo kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu kategea utasema nini ujengewe nyumba peponi. Kama utasema ni mizimu ya bibi twende muua, umefeli. Nini umefeli. Wewe sema alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Sadiq, dakika 5.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ambaye ametuumba na akatujalia neema ya uhai kwa muda, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kukifisha kila kilichokuwa hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na watoto wake, alizaa watoto saba. Katika wote saba, mpaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka duniani alikuwa kabaki mmoja, kabaki Fatima. Lakini hawa wengine wote sita walikufa katika uhai wa Mtume. Naye Fatima baada ya kufariki Mtume, baada ya miezi 6 naye akafariki. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika mna kiigizo chema. Yaani ukitaka kuiga kiigizo chema katika maisha, katika nyanja zote, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwenye malezi, mume, mwalimu, mwanafunzi, babu. Lakini hata kwenye hili zito la kufiwa, yeye alifiwa na wanaye sita. Kwa hiyo unajiliwaza kwa kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa alikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alibubujika machozi. Watu wanamtazama Mtume, Mtume, hata wewe unalia? Nasema ndio, machozi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia kuwa ni rehema. Machozi yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Machozi ya huzuni ni pain reliever, yaani kama vile unapomeza Panadol. Uchungu, huzuni imekushika, unapolia unaupa unafuu mwili, na machozi yake huwa ya moto. Unapokuwa na furaha ukacheka kupitiliza, unatoa machozi, lakini machozi yake ni ya baridi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu tadma, macho, jicho linabubujika machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma, na wala hatusemi ila yale yanayomridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwamba sote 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 ni wa Mwenyezi Mungu na vyovyote mtakavyokuwa, ilaihi raji'un, tutarejea. Baada ya kutungwa mimba, wako ambao safari yao inaishia tumboni, wako ambao safari yao akizaliwa tu apigwapigwa labda akilio hakuna, kafariki. Kwa hivyo safari ya akhera inaanza tu baada ya kupuliziwa roho ndani ya tumbo la mamako. Safari hiyo imeanza. Inaweza ikaanza kabla hujazaliwa, unatoka duniani kwenye kituo hiki umeshakwenda akhera. Baada ya kuzaliwa umeshachukua tiketi na mizigo, uko stendi au station au airport, anytime, wakati wowote safari inaanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Majaliwa,
Nilipewa dakika 5.
dakika 5. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Ndugu zangu, kama waliotangulia wenzangu, habari ya msiba ni jambo kubwa sana, na kwa msiba huu najua namna gani Sheikh Kanyuguta mtoto huyu amemwangaisha katika maradhi. Sheikh Kanyuguta alitamani mtoto wake aendelee kuwa hai. Hospitali kubwa kubwa Kanyuguta ametembea, ananiambia shekhe, mwanangu ananihangaisha kweli, amenitia uchungu mkubwa sana na kumuona. Ni wiki moja iliyopita nilikuwa nazungumza naye Kanyuguta, ananiambia tulikuwa tunamlazimisha kula chakula kwa kingi ashibe. Daktari mmoja anatuambia kumbe kumwambia kula sana, kula sana ndio tunamuumiza. Leo tunapata simu, kijana binti yake ambaye wallahi alikuwa anampenda baba yake ameondoka. Inna lillahi. Namna gani tunaondoka katika dunia? Ndugu zangu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, wote tuko duniani, wakati tunaondoka tufe tumetamka kalima ya shahada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakati tunakufa ndio kitu cha msingi. Unaweza wewe ukaishi katika dunia ukafanya mambo yako katika dunia ukajiona uko sawasawa, ukafa, shahada ikakushinda. Inna lillahi. Tunapata fundisho kwa Bwana Mtume Muhammad. Alijua ami yake Abu Talib yuko katika hali mbaya, katika sakarati mauti, akaenda kukaa kwenye kitanda cha ami yake ambaye yeye hakuwa Muislamu. Abu Talib anamwambia, ya ami, qul la ilaha illa Allah tashfa'u laka shafaati yawm al-qiyama, ewe ami yangu sema la ilaha illa Allah, wakati roho yako inaondoka usife kibudu, kufa umetamka shahada, kufa umetaja jina la Allah, ili mimi siku ya Kiyama wakati naomba kuombea umma wangu na wewe shufa yangu ikuharibia. Abu Talib aligoma kutoa shahada.
Akasema, ya ibn akhi laqultuhu la ilaha illa Allah walakin ana Abdul Muttalib. Mimi hiyo unaosema la ilaha illa Allah ningeisema, ila mimi niache tu nife na mila ile ya Abdul Muttalib. Watasema natoa shahada kwa sababu naogopa kifo. Akafa ami yake Abu Talib bila kutoa shahada. Mtume alilia sana. Wakamuuliza masahaba, unalia sana kwa sababu ami yako amekufa? Anasema hapana, kinachoniliza ami yangu amekufa bila kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Hicho tu ndicho kinachoniliza. Alipodondosha machozi sana, akalia sana, amekufa bila kutoa shahada. Allah akamtuma malaika Jibril akaja kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Mwenyezi Mungu anasema usihuzunike sana, kwa sababu ami yako huyu alikulinda wakati wale wasiokutakia kheri walitaka ya kufike madhila, hajapokuwa hakuwa Muislamu alijitahidi kukuhani. Kwa hiyo Mungu anasema katika watu watakaokuwa na adhabu ndogo kuliko wote duniani ni ami yako. Akauliza ni adhabu gani? Kuna kila mbili inasema yatachukuliwa makaa ya moto wa Jahannam yatengwe pale pembeni, alafu ami yako atakanyaga kwenye yale makaa, lakini utosi wake utakuwa mithili ya mtu anapika bahari. Ndio adhabu ndogo kuliko mtu mwingine yoyote atakayoipata katika dunia. Kwa hiyo mwisho wangu nasema, ndugu zangu wote tulioko hapa, tumuombe Allah atufishe tumetamka kalima ya la ilaha illa Allah. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah nafasi za nasaha zimeisha. Allah wajalieni wote waliotoa nasaha awafungulie kaburi lao na wafungue milango ya kheri hapa duniani na kesho akhera. Kabla hatujafanya ibada ya janaza, naomba nitangaze yafuatayo. Kwanza, marehemu alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kukopa au kukopeshwa. Yeyote, hasa upande wa kina mama huko, kama kuna mtu alimkopesha marehemu chochote, basi ni vizuri uione familia upeleke maelekezo yako ya kuthibitisha ulimkopesha marehemu. Lakini pili, kama marehemu alikupa chochote, usifahari kwamba kwa sababu fariki na mkataba umeisha. Hapana, nenda kwenye familia akajieleze vizuri uweze kurejesha amana ya marehemu. Baada ya kutangaza hili, naomba niwasome watakaoingia kabrini kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu kwa niaba yetu. Wa kwanza ni Mfaume Awesu, wa pili ni Ali Kasim, wa tatu ni Jumanne Miraji, wa nne ni Twaha Harun na watano ni Jumanne Athmani. Hawa niliowataja, naomba muwe karibu na jeneza, usibaki mbali, uwe karibu na jeneza wakati nakwenda malaloni. Baada ya kuzungumza haya, ni muombe Sheikh Musa Ibn Khamisi tayari awe radhi kwa ajili ya kutuongezea ibada ya janaza. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujaanza ibada ya kumwombea binti yetu kwa Allah, nimepata taarifa kutoka kwa mfiwa ndugu yetu Sheikh Kanyuguta, tukizingatia kwamba viongozi wetu wakuu hawapo, viongozi wetu wote wakuu hawapo, wapo nje ya mkoa, na walipata taarifa ya kufiwa kwa ndugu yetu Sheikh Kanyuguta. Kwa hiyo wote kwa pamoja, shekhe wetu wa mkoa na shekhe wa wilaya walituma salamu za kumpa pole mfiwa, lakini na kuiambia jamii kwamba tuko pamoja katika jambo hili. Kwa hiyo hizi ni salamu maalum kutoka kwa viongozi wetu kumpa pole mfiwa, lakini nao wanashiriki pamoja nasi katika kumwombea dua marehemu wetu. Kwa inshallah tunaendelea na ibada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir laha warhamha. Allahumma ighfir laha warhamha. Allahumma ighfir laha warhamha برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
السلام كيف شيخ؟
Rudishia udongo kidogo kwa ajili ya kuondoa tope. Sawa. Yaani wewe fanya hivi, huku mchanga ukishaingia tu udongo patakaa sawa. Huko sababu bado anaendelea kutoka. Chemchemi inakuwa bure. Hebu mpeni itolewe la. Mpeni udongo. Dongo le laini.
Dongo mlaini laini.
Umetosha shehe? Buruza kwa mikono.
Waingiaji waingie.
Bado mmoja.
Sogea kidogo.
Lete huko.
Ngoja kidogo, ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Lete kumea hapo.
Watu wawili mwingine mkono.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء على الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسل المكرمين وما أنزلنا ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما وسلم. اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم. اللهم صل على محمد
محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على
على محمد يا رب صل عليه وسلم.
محمد.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza wale tulio mbali tusogee karibu karibu, kwa sababu kuna jambo ambalo Sheikh Msafiri anataka tufikishie. Wale ambao mko mbali kidogo, peaneni taarifa wasogee huko. Ndugu zangu, tuwe makini kama dakika 5, kuna jambo Sheikh Msafiri anataka tufikishie. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Zangu, hatuna nafasi ya nasaha kwa sababu tulikwisha peana, lakini tuna jambo moja muhimu hasa kwenye eneo letu hili ambalo ndio makazi yetu ya muda mrefu sana. Wako watu wameshaishi miaka 500, wengine nafikiri miaka zaidi ya 4000. Fikiria tangu Adamu mpaka leo ni mamilioni ya miaka. Kwa hiyo hapa ndio makazi yetu ya muda mrefu. Unajenga nyumba leo, lakini inawezekana ukaishi miaka 20 ukaiacha. Hapa utaishi muda mrefu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuyaboreshe maeneo haya kwa kuweka uzio ili kuwepo na heshima ya maeneo haya, kwa sababu kwa jinsi lilivyo wazi, wanapita walevi, wanaingia, wanajisaidia. Inawezekana anajisaidia juu ya kaburi bila kujua kwa ulevi wake, na wengine inawezekana ndio kichaka cha kufanyia maasi mengine. Tumeshakuwa sisi na utaalamu kule kwetu mara mbili, makaburi ya Mshikamano na yale ya kwa Mwanankamba pale. Mara nyingi Waislamu wakienda kujitokeza wakiwa wanapalia, tushakuta bunduki mbili kule kwetu, tushakuta bunduki na pale ishakutwa bunduki. Kwa nini? Kwa sababu kule ni kichakani, akiiweka ndani wakitibuana na mkewe, inawezekana siku moja mke akatoa siri. Sasa anaona bora ilete huku ndo kwenye siri zaidi. Kwa hiyo inaweza kuwa pia hali ya kutoyatunza vizuri makaburi yetu kikawa kichaka cha uhalifu na mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo nimeombwa nizungumze na nyinyi kwa muda mfupi huu, tuguswe kila mmoja kwa uwezo wake, tofali 10, 20, 1000, kadri utakavyoweza, ili tuweze kuzungushia uzio wa makaburi yetu haya, kuyapa hifadhi na heshima ya wale waliolala hapa. Anayekuja, yuko mtu mmoja, nimalizie hapo, alisema tajuaje kama vile mie ni mtu wa peponi? Anasema ili uwe mtu wa peponi lazima uwe mtu wa akhera. Sasa utajijuaje kama wewe ni mtu wa dunia au wa akhera? Anasema utajijua pale ambapo mtu anapokuja kukuomba hela, sawa bwana, na yule anayekupa hela, yupi unayemfurahia? Anayekupa ndio unayemfurahia kuliko unaye. Aha. Sasa anayekuja kukuomba hela, si ndio bwana, ukampa, maanake huyo wewe umewekeza akhera. Lakini anayekupa maanake yeye ndio anawekeza akhera na kukuacha wewe katika dunia. Kwa hiyo kipimo kizuri kama tunapenda akhera yetu ni kutoa kwa ajili ya akhera. Kullu man alaiha fanin, kila kilichopo katika ardhi kitaondoka, si ndio bwana? Ila kitakachobaki, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi. Hatuwezi kupitisha harambee, lakini utaratibu mzuri, twende kwenye msikiti wetu huu wa Ali Abdurrahmani, zamani ulikuwa unaitwa Madiana pale, una tofali zako wakabidhi pale, ili kuwa na ule uhakika na uaminifu. Maana wakati mwingine tukiwapa hela hawa, kesho akionekana na kanzu mpya ni zile hela zetu. Sasa beba tofali zako kabisa, peleka pale kwa uwezo wako, iwe tofali 100, iwe ngapi tofali, ili tuzungushe hili jengo letu au makaburi yetu na malalo yetu na maziara yetu yawe katika sura nzuri na ya heshima ambayo na sisi pia tutakuja kulala hapa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya hutuba fupi, nafikiri tukawa tumemwelewa Sheikh Abdulaziz, malizia dua. Wako mbali. Al-Fatiha.
Amin. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة.
Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة.
Amin.
اللهم إن كانت محسنة فزدها في حسناتها.
Amin.
وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها.
Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
Amin.
والمسلمين والمسلمات.
Amin.
الأحياء منهم والأموات.
Amin.
اللهم لا تحرمنا أجرهم.
Amin.
ولا تفتنا بعدهم.
Amin.
واغفر لنا ولهم وللمسلمين.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.
Inshallah, baada ya dua turudi tulikotokea inshallah.
Pale ni janga. Baba, inshallah nashukuru kwa hilo.